Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe,
Simama Bwana.
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe.
Oh, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
Simama mwenyewe
Bwana, simama mwenyewe Bwana. Amina. Waimbaji, nendeni mkaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi ni jioni njema, Bwana amekupa kibali. Ukiwa umeketia hiyo kiti, mwambie Yesu, nakushukuru maana umenipa hichi kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba wa uzima, katika jina la mwanao Yesu Kristo, acha nikushukuru jioni hii ya leo Yesu, nikisema ni asante. Asante Mtakatifu, hata ni kwa ajili ya nafasi hii. Baba, najua ni wewe tu. Tazama, nakabidhi wanao hawa mikononi mwako Yesu Kristo. Ninapoenda kuambia neno hili Yesu wa rehema, acha ukafungue mioyo yao Mtakatifu wa rehema, wakapokee kutoka kwako Yesu wa uzima. Vaa kinywa changu Mtakatifu, nisinene yaliyo yangu, bali nikatangaze jina lako la kwamba Yesu linaweza. Asante maana hakuna leni kama wewe. Ni kwako Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mbona naona mko chini hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimekaa nikifikiria tangu asubuhi, nasema Yesu nakushukuru kwa sababu umenipa kibali cha kuenda kwa kesha. Bwana asifiwe. Usichukulie Bwana ni jambo la kawaida kuketia hiyo kiti wakati wa baridi namna hii, ama naongea uongo? Wakati wa baridi namna hii uketie hiyo kiti wakati huu masaa haya ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Hebu jipigie makofi, una neema wewe uliyeketia hiyo kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi nimekuwa nikitafakari ile wakati mpaka Petro akamwambia Yesu, Bwana tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, basi tutapata nini? Bwana asifiwe. Wewe pia unajiuliza hilo swali, maana usiku namna hii umekelia kiti, umeacha kitanda, basi mwambie Yesu, mimi nitapata nini? Bwana apewe sifa. Sijui kama unanielewa wewe. Sijui kama unanielewa. Umeacha usingizi, ukaacha kiti, hapo utaumwa na umbu, mara utalala saa 8 ambayo si kawaida. Mwambie Bwana, mimi nitapata nini kwa kuacha haya yote? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi fungua kitabu cha Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa 2. Twende tu pole pole, mstari mmoja mmoja. Mimi sina haraka, leo sina mbio. Tunaenda pole pole. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa 2.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 2.
Yes.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Yohana mlango wa 5 mstari wa 2. Inasema kuna pati hapo mimi leo sihubiri, nataka tufundishane, maana pia mimi sijui. Eti sijapewa nafasi kwa sababu ninajua, mimi sijui. Nataka wewe useme kitu nami niseme kitu, tuchanganye iwe kitu moja. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa kuna pati yenye imekuwa nimefikiria, lakini naomba jibu kutoka kwenu. Kila mtu awe alert. Bwana Yesu asifiwe. Hii mstari wa 2 inasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tu hiyo part peke yake. Rudia tu, naomba msikize, maana akimaliza huyu naomba jibu. Hiyo part peke yake.
Yohana mlango wa 5 mstari wa 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika.
Hapo tu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo mimi nimepatafakari nikakosa jibu. Hapo huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Yaani kitu gani kinakuja kwa akili yako? Unapata nini hapo? Yaani hapa penye birika na ni yaani penye mlango wa kondoo pana birika ni mahali gani yani? Naomba jibu. Mtumishi naomba kusaidiwa hapo. Hapo nataka hiyo part.
Birika. Birika si kunatoka maji bwana, kuna chemichemi hapo.
Sawa, lakini sikizeni hiyo part peke yake. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Hapo ndo nataka. Penye mlango wa kondoo pana birika. So mnaelewa nini?
Mwana kondoo ni nani?
Ndo nataka kujua sasa.
Ni Yesu Kristo.
Ehe.
Na birika hapo kuna maji hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo tu ni changamoto nataka mualati. Sitaki watu wasinzie sinzie. Nataka mimi nikiongea nanyi mnasema kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Basi twende mstari wa 3.
Mstari wa 3. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Ndani ya hapo penye mlango wa kondoo pana birika. Sasa pale kuna jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Unapata kitu ama hujaunganisha bado? Unapata. Najua vita pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani nasema ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kisha hata maji yamewekwa kwa mabano kabisa, yakingoja maji yachemke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokaa nikifikiria nikapata ufunuo kidogo. Hii mstari wa 3 najibu ile ya pili yenye nilikuwa kwako ninamuuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilichukulia pale penye mlango wa kondoo pana birika, nikachukulia ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nayo jamii kubwa ya wagonjwa wamelala pale. Bwana apewe sifa. Ina maana gani ikisema jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala mahali pale? Bwana apewe sifa. Ni wakati wa kwamba wewe umekuja sasa uko hapo, lakini unahitaji lako tofauti na la mwingine. Bwana asifiwe. Huyu akiwa anahitaji uponyaji, huyu kumbe anaombea chakula. Bwana apewe sifa. Huyu akiwa anahitaji hili, mwingine ana lingine tofauti ndani hapo hapo kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu. Twende mstari wa 4.
Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika, akayatibua maji.
Yes.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yaani pale sasa huenda kuna malaika hushuka kupeana zile hoja za mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ile wakati anashuka tu, nawe yafaa uwe uko imara, uko alert. Maana akikukuta umeenda njia panda, anapewa mwingine. Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu. Twende mstari wa 5.
Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yes.
Mstari wa 6.
Yes.
Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ehe. Yes, achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kumbe mahali pale, yani ilikuwa malaika akija akitibua yale maji tu, mtu atakayeingia wa kwanza anapata uponyaji. Lakini kumbe pale kuna jamaa limefikisha miaka 38. Malaika anakuja kutibua maji, lakini yeye yuko pale, yani haezi. Ama wakati ile unaambiwa wagonjwa walikuwa viwete, vipofu na nini, waliopooza. Labda yeye kumbe alikuwa ni kipofu. Maana hata kama wewe ni kipofu, utasikia tu kuna kitu different kimefanyika, but huwezi ukaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa wale waliokuwa wamepooza, afadhali walikuwa wanaona. Yule malaika akishuka akichukua maji, anakuwa wa kwanza anaingia, anapona mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiwete pia naye haezi, lakini hujisongeza kidogo kidogo, Uingie. Lakini kipofu yeye yuko pale pale, maana alikuwa haoni. Japo kuna changes zimefanyika but haoni. Hajui kumeendelea nini. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi hata kama huduma yako imekuwa kipofu, Bwana yuko atakutetea. Twende mstari wa 7. Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yes. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimewapea mfano nikasema pengine yule bwana alikuwa kipofu, maana ile muujiza kufanyika yeye haoni. Lakini tu Yesu alipofika pale, mwanzo hakujua kwamba yeye ni Yesu, aliona tu ni mtu wa kawaida. Akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza, maana wakati unafika kwangu na mimi niingie, mwingine hushuka hata sijui ametoka wapi, unaona tu ameingia. Ndio maana nimekaa hapa 38 good years. Bwana Yesu asifiwe. Sijapata uponyaji, na wengine pengine wamekuja tu kwa miaka 2, 3, 4 na wamepona, lakini yeye yuko pale muda wa miaka 38. Nataka kukwambia nini? Hata kama huduma yako imefinyiliwa ama imekaa sana, Bwana anaenda kuifungua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Twende mstari wa 8.
Mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alipokuwa akimwambia yule mtu ya kwamba Bwana, maana hakuwa anajua ni nani, aliona tu ni mtu mwenye anaweza akampea msaada, kwa kwamba malaika akishuka naye akawa lati pale akambeba mbio mbio ili asije akapitwa. Sijui mnanipata?
Amina.
Sasa yeye akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza, ila wakati nafika nafasi yangu basi mtu mwingine huingia mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wa kubarikiwa kwako ukifika hakuna wa kupinga. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye tu aliambiwa simama, jitwike godoro lako uende. Akashangaa, maana kitambo ajizoezoe hivi. Maana mimi nadhani mpaka niingizwe pale. Sasa mbona unaniambia habari za jitwike godoro lako uende? Sijui unanielewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiwa wamesimama vipi kukupinga, Bwana yuko wa kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utafika tu akwambie jitwike godoro lako wewe uende. Simama na uende, maana hoja ya moyo wako ishakwisha timizwa. Bwana apewe sifa. Asifiwe Yesu. Basi naye akajiokotokota, maana anajua amekuwa mzima sasa, hata hana shida. Kukunja godoro na kujibandika. Yeye hakuangalia nyuma. Alifanya hakuangalia nyuma, maana ile kitambaa kwamba mimi nilikuwa najua niingie pale lakini sitaingia. Sasa inakuwa tu alikunja mbio mbio mbio, hakuna kuangalia nyuma. Maana hata aliyekwambia pia humjui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata wakisimama kukupinga, haijalishi vita vitasimama namna gani, lakini siku itafika utaambiwa jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee mstari wa 10.
Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Simama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kumbe napo kulikuwa na Wayahudi pia. Wakamwambia, wewe si halali kwako kujitwika hiyo godoro uende, leo ni Sabato. Rejesha pale pale ulipokuwa. Bwana asifiwe. Lakini huyu mtu akasema, Bwana, nimekuwa pale miaka 38. Mmekuwa mkinipita mkiniangalia na macho. Leo imefika mimi nimepokea muujiza wa kuenda. Tena bado mnanirejesha pale. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana, kuna watu wanateta na huduma za watu. Akiona umeinuka anatafuta mbinu ya kukuzima. Pale ulipotoka anataka kurejesha pale pale. Lakini akasema no, twende mstari wa 11.
Mstari wa 11. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Hebu simama hapo. Akasema no, hamwezi nifanya hivyo. Mwanzo hata si fair mwanzo. Maana Mimi nimekaa pale miaka 38. Hamkuja hata kunitazama wala kunifanyia chochote. Leo hii nimeambiwa jitwike, hata sijafanyiwa chochote. Nikwambiwa tu jitwike, beba hiyo matresi yako hata kama imezeka. Jitwike, nenda nayo kwenu, maana umeshakwisha kuwa mzima. Bado mnaniregesha pale pale. Akasema yule aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiinuka bado utasimama kwa jina la Yesu. Twende mstari wa 12.
Mstari wa 12. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?
Wakarudi tena wakimuuliza, maana bado wanatafuta tafuta hao. Hawajamwacha bado wanamwandaa. Huduma yako ni ya kusafisha madhabahu, lakini utaandamwa. Hoja si kwamba yule anayekuandama anataka kusafisha, ni kukuweka bench. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukuregesha kule nyuma. Bwana apewe sifa. Wakawa bado wanamuuliza uliza, ni nani aliyekuambia? Kwani nani hajui sheria kwamba siku ya Sabato hakuna kufanya lolote? Ni nani huyu? Yeye akasemaje?
Mstari wa 13. Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Yes. Bwana, hiyo tu peke yake.
14.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba mimi hata simjui. Alikuja akaniambia jitwike godoro lako uende. Hiyo peke yake. Na simjui, sijui ni nani. So siwezi waambia kama ni nani aliyeniambia nijitwike godoro. Labda mkatafute nyinyi wenyewe, maana mimi sijui nitawaambia nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaopiga vita huduma za watu. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba ile kitu anataka ifanye, ila ni wewe urudi nyuma. Bwana apewe sifa. Mwenyewe una karama nzuri ya kuimba, lakini utasikia hayo nayo yapenda kuonekana kila siku Bwana. Mambo gani sasa? Neema hata basi kila siku wakaomba waimbaji wa kwanza pale. Si eti yeye ana haja ya kwenda wa kwanza, ni wewe ukae chini. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Kwanza imenikumbusha kuna wakati nilivunjwa moyo sana kitu kama hii. Nikiwa shuleni, mimi pale shuleni nimechaguliwa kama praise and worship leader. Sasa kazi yangu ni kupanga watu, basi nyinyi utaimba hii wakati wa praise ni fulani na fulani mtaimba. Wakati wa sadaka basi fulani nao utaimba. Si mimi napeana order, maana ni kiongozi. Basi kaendelea vile, lakini ikifika hiyo time utapata mtu. High school nani hajui? Upati mtu hawaimbi, wanakuangalia hivi, kwani utatufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi nami uchukue jukumu la kuimba peke yangu, si wamekataa. Sasa mimi pia nami nikae bench, si nitaimba tu. Lakini ikafikia mahali nikaambiwa, Neema, Bwana sauti yako tushaizoea. Kila siku ni wewe. Sema jamani, sasa nifanyeje? Hawa nimewachagua hawataki. Na mimi mnaniambia sauti mshaizoea. Nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Na yule anayeniambia pia ni leader wetu, maana ni chairlady. Sasa nitafanyaje? Lakini nikasema wewe na chairlady wako na sauti yangu kunizoea, potelea mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu wamesimama kukupiga vita, simama na Yesu. Bwana atakutetea mpendwa. Maana wanasimama ni kwa ajili wa kuangushe. Inafikia mahali wanaongea maneno ya kukuvunja moyo. Maana ukisikia habari kama hizo pia hutakuwa kawaida, lazima itakuvunja kidogo, itakuregesha nyuma. So mimi nilisikia hivyo nikarudi nyuma, kisha nikasimama mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikutie moyo nikwambie, simama. Ukiwa unajua kwamba uko katika njia ya sawa, wewe tazama msalaba. Usisikize ni nani anasema nini, maana waliwekwa wa kukuvunja moyo. Wayahudi wakamwambia, Bwana rudi pale pale. Leo si halali, yani si halali ujitwike godoro uende, ni Sabato, rudi pale. Lakini akasema no, yule aliyenifanyisha kuwa mzima ameniambia beba uende, na alikuwa anajua kabisa leo ni Sabato. So simama na Bwana atakutetea. Twende kitabu cha Marko 10 kuanzia 46. Tunaangalia habari za yule mwombaji kipofu, naye alikipatapata sana.
Ndio.
Kitabu ni Marko mlango wa 10 mstari wa 46.
Yes.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Yes. Yeah. Yes.
Achia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazama hizi habari za Bartimayo, mwana wa Timayo aliyekuwa muombaji kipofu. Alikuwa yeye kazi yake ni kuenda tu pale kando ya njia akiomba chochote, maana ni kipofu. Nimewambia kipofu anga siku zote haelewi chochote. Hata mtu abwage bomu hana habari. Atasikia tu zile vitu zinagongwa, lakini hana habari kwa sababu yeye ni kipofu, haoni. Maana afadhali mwenye mguu uliumia ataona, lakini atajaribu. Lakini yeye yuko pale, hata nyoka akitokezea atamuuma tu, maana haezi hata ajui kumefanyika nini. Sasa huyu muombaji kipofu alikuwa pale tu njiani akisubiri mtu mwenye anapita amwangushie chochote. Tuendelee, songa hapo mbele.
Mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo alipokuwa pale njiani akiombaomba, alisikia hali si ya kawaida, maana alisikia kama ni grupu ya watu wengi ama tena watu wanataja Yesu. Yesu akatazama, hapa kuna mtu anapita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanipata? Kuna mtu anapita mwenye si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akapaza sauti yake akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua tu huyu anayepita si mtu wa kawaida, labda alisikia hizo fununu fununu, maana unajua ukija mtu mwenye humjui hapa habari zake kabisa, utakuwa na ile ya kumzoea ama kumfanyia chochote, lakini huyu lazima alisikia sikia kwamba kuna habari za Yesu. Basi walipokuwa wakipita lazima wanamtaja hivi, Yesu ni mzuri sana, Yesu ni mwaminifu. Akajua kuna mtu anapita hapa. Akapaza sauti yake akimwambia, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti.
Yes, nyamaza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ile kuomba kwake pia watu waliona si kitu. Waliona si kitu. Maana alikaa pale muda mrefu akiomba, lakini wakati ule Yesu anapita, anapopaza sauti yake kumwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu, wanamwambia umeanza wewe. Nyamaza, una kelele. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia umeanza wewe, nyamaza. Wakamnyamazisha, nyamaza, una kelele. Yeye anaita akijua atapata kitu. Kumbe anakuwa we. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati ule unasimama na neno la Mungu, ndivyo wanasimama kukunyamazisha. Unasema yule naye anaomba sana siku hizi. Eti aombe mpaka alie. Sasa mambo gani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Eti siku hizi anajaribu kufanya nini? Wanataka unyamaze. Asifiwe Yesu. Huyu mwombaji lakini akasema no, mimi ni lazima, akapaza sauti zaidi, Yesu! Mpaka Yesu akasikia. Tumsifu Yesu. Hebu endelee.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa 49 anasema Yesu akasimama akasema, mwiteni. Maana ile sauti alikuwa amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakimnyamazisha na kumkemea, akajua pia pale kuna jambo pale. Akasema muiteni huyu. Huyo mnaye mnyamazisha muiteni. Bwana asifiwe. Kuna siku Bwana atakutembelea na wewe. Kuna siku Bwana atakusema muiteni huyo, maana amelia kitambo kwa ajili ya hili hoja yake. Bwana asifiwe. Akasema muiteni huyo. Tumsifu Yesu. Haijalishi ile walikuwa wakimnyamazisha, lakini Yesu akasema muiteni huyo, maana nimemsikia, muiteni. Lakini unajua kumbe kuna wengine pia wako huku wako hivi. Wakasema jipe moyo basi anakuita. Sasa hivi wamemwambia nyamaza na kelele. Hivi wanamwambia anakuita. Jipe moyo anakuita. Wanafiki washindwe kwa jina la Yesu. Maana wako hata makanisani wanaoregesha nyuma huduma za watu. Huko na kurudisha nyuma kidogo, anasimama na wewe kidogo kidogo hivi, kisha anataka uende pale pale. Akamwambia sasa wewe jipe moyo, sasa hivi anakuita, amekusikia anakuita. Shindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
Mstari wa 50. Akatupa vazi lake,
Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza kumletea zile habari za basi anakuita, akasema nami leo mtanijua mimi ni nani. Inasemekana alitupa hata mavazi zake, akafika mbele mbio sana, kisha haoni. Hebu imagine hiyo, unaipata hiyo? Hiyo unaipata? Yeye haoni, ila alitupa nguo kisha akaenda mbio sana. Haijalishi aliwagonga, haijalishi alifanya nini, bora ameambiwa mwiteni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakizuia ile yenye Bwana amepanga, wewe ni lazima utaipata tu. Hata shetani apinge ahadi zako, Bwana atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanasema nini juu ya maisha yako, akiwa Bwana amesema ndio, hakuna wa kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mwombaji kipofu naye alikuwa ameanza kuvunjika moyo. Kitambo cha kwamba unamuita Yesu ni rehemu, alafu unaambiwa nyamaza na kelele. Yaani unahitaji msaada lakini mtu anakwambia no. Kumbe watu hufurahikia jinsi unavyoteseka. Hali yako inapokuwa ngumu, mtu huwa anafurahikia na hataki ya kwamba wewe uendelee mbele, ili ya kwamba unakosa mahitaji yako mengine huyapati, anasikia raha. Kisha atawaambia na watu, umeonaje siku hizi? Ah, amedhoofika basi, unajua bwana yule hana kazi. Asifiwe Yesu. Wanafurahikia ile hali yako mbaya, lakini Bwana akisema ndio, wewe sema, hakuna kusema hapana. Yesu akifikisha wewe utainuka tena. Haijalishi wanasema nini. Yesu akisema leo ni leo, wewe utasimama tu. Mwanzo hata watashangaa. Watashangaa watu wengi. Maana yule mwombaji kipofu alipoambiwa kwamba muiteni, wengine walianza kushangaa. Maana sasa hivi mmwambia nyamaza na kelele, kumbe yule anamuita amemsikia. Akasema mwiteni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Naye akauliza tu swali, unataka nikufanyie nini? Umemalizia hiyo? Umepata ujibu? Tuendelee, malizie ujibu.
51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yes. Alipoulizwa unataka nikufanyie nini? Yeye hakutaja mambo mengi kama wanadamu tunavyotaja. Hivi huyu leo anaomba gari. Gari hajaipata, kesho anabadilisha. Bwana, mimi naomba nyumba nipange wapangaji wengi sana. Nipate pesa hata nitoe fungu la 10 na hutoi. Hivi leo gari hujaipata, bado umeenda kwa nyumba. Nyumba hujaipata, unaruka kwa kitu kingine. Lakini huyu alijibu tu jambo moja. Akasema sina haja ya magari wala sina haja ya nyumba. Ninachotaka nataka nione. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wewe una hitaji lako unakuja nalo kanisani mara kwa mara, lakini simama na moja tu. Bwana akijibu hilo moja, ndipo chukua hatua ya kusonga mbele. Asifiwe Yesu. Usiombe leo unaomba nyumba, kesho umebadilisha, basi hata ile nyumba sijapata, lakini Bwana anaona nyumba kidogo kidogo, nipe gari basi niende kazini kidogo, hii hujapata mbio huko. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu mwombaji kipofu akamwambia Yesu, mimi sihitaji mambo mengi, ninachotaka ni nione tu, hivyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nione tu peke yake, sina haja ya nyumba, sina haja, sijui kama alikuwa na watoto, siwezi jua, hana haja nao pia, maana aliomba jambo moja peke yake. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Yesu akamwambia umepona, akamfuata njiani. Sasa akaingia kwa ile msafara sasa kutembea. Wala wamemnyamazisha, yeye wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana wewe unayeharibu huduma za watu. Wakati unaona mwenzako ameinuka, unataka kumregesha nyuma, unasababisha mtafaruku kanisani. Watu hawaelewani kisa na maana ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Bwana mwenyewe yuko pale na anaangalia. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi huyu mwombaji kipofu yeye akaomba tu jambo moja. Haijalishi alikuwa na mengi, lakini alitamka jambo moja akasema, mimi nachotaka ni nipone tu peke yake. Unalo hitaji lako unaingia nalo kanisani kila siku, Bwana ataenda kutimiza hoja ya moyo wako kama alivyomtimizia huyu mwombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bora uwe mwaminifu na uende katika njia za sawa. Asifiwe Yesu. Mimi nimemaliza. Simameni tuombe.
Kristo. Acha nikushukuru jioni ya leo kwa kuwa Yesu wewe ni mwema. Kile ulichonipa Baba nimewapa wanao. Mtakatifu, ninaomba ya kwamba Yesu Kristo ukawafanye kuwa watendaji wa neno, sio wasikilizaji wa neno. Nazokataa ni zile njama za shetani ambazo huinuka na kuteka kile walichokipata. Hizo njama ninazikemea katika jina la Yesu Kristo. Acha ukapate kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote, Yesu wa uzima, ukatupe roho ya kukutambua wewe Mungu, utupe roho ya kukujua wewe zaidi na zaidi. Baba, ni kwako Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Barikiwe sana.
Naona amina ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata naona nilikuwa nataka kuweka wimbo lakini naona umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse Yesu. Pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Yepo wakilanga wanyiwe pa, yepo wakilanga wanyiwe onganguluse. Jehova Baba wa upendo, ye Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Jehova Baba wa upendo, ye Jehova Baba wa upendo tukuzwe Yesu. Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Jehova Baba wa upendo, Jehova Baba wa upendo tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nipigie makofi ile namba. Ameshuka, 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 sasa anaregesha. Ameshuka, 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 sasa.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Pamoja, pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliinua na kulihimidi jina lako takatifu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Imekupendeza Baba tukaweze kuwa mahali hapa mchana wa leo. Tunakuinua, tunakuabudu, maana unastahili. Tazama, imefikia wakati Baba tukaweze kusikia kutokana kwako. Naomba ya kwamba Yesu kaweze kufungua masikio yetu ya ndani, ili kile ambacho umepanga kwa ajili ya siku ya leo tukapate sawa sawa na mapenzi yako. Naenda kinyume na nguvu za giza, nguvu zote za confusion, nguvu zote za kuzimu, nazishika mateka zisipate nafasi wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuongoze vyema tutakapofika kilele. Baba, sifa na utukufu itakuwa ni kwako, ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, omba na kuamini. Amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema. Salimia jirani yako unapochukua nafasi ya kuketi. Bwana Yesu asifiwe.